Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA ipo katika mwendelezo wa utoaji wa mafunzo kuhusiana na mabadiliko ya sheria za kodi kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Mafunzo hayo yamelengwa kwa waandishi wa habari waliopo kisiwani Pemba.
Serikali yetu ya awamu ya nane inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inafanya mambo mengi mazuri. Mnaona miradi mbalimbali ya maendeleo. Hii miradi haiji tu, hii miradi inaendeshwa na kodi. Kodi zetu ambazo zinakusanywa kupitia kwa wananchi, kodi hizi zinatumika katika kuweka miundombinu katika maeneo tofauti ya nchi yetu kama hospitali, mashule, miundombinu ya barabara, bandari, naona viwanja vya mipira. Hii yote inatokana na kodi. Ili tuendelee kukusanya tena kodi zaidi, kuna mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya sheria ambazo zimepitishwa karibuni tu katika baraza lililoisha, zikapitishwa mabadiliko ya sheria ili kuweka mazingira mazuri, kuweka mazingira mazuri ya kukusanya kodi zetu. Kuna maeneo tofauti ambayo marekebisho yake yamewekwa kwa ajili ya kuleta ufanisi. Wawezeshaji hapa watakuja kuyapresenti kwenu, lakini niwaambie tu kwamba serikali inafanya haya kwa ajili ya kuboresha ukusanyaji wa mapato ili tuongeze ukusanyaji uwe nzuri na kwa ajili ya kufanya haya ya serikali ambayo kwamba anafanya.
Kwa upande wao, baadhi ya waandishi kutoka vyombo mbalimbali kisiwani Pemba walipata fursa ya kueleza namna walivyoyapokea mafunzo hayo.
Mafunzo haya kwa kweli nimeyapokea katika hali ya positive side, kwa sababu nasema binafsi yangu nataka ni washukuru ZRA ama nishukuru serikali kwa ujumla kwa kupitisha sheria ambayo imetoa msamaha kwa wafanyabiashara kuweza kulipa na kuweza kusamehewa kile ambacho kimezidi cha riba na kuweza kulipa kile ambacho kinastahiki. Mimi nadhani ni kitu kimoja muhimu sana katika kuendeleza wafanyabiashara kuweza kulipa na kuwa na imani na ZRA kuweza kulipa kile ambacho wanakuwa wanastahiki kulipa.
Kuna mabadiliko haya ya sheria ambayo yamefanyika, marekebisho kwa baadhi ya vifungu. Kwa hiyo yatanisaidia katika kutoa elimu kama mwandishi wa habari ambaye nina chachu ya kuhakikisha kwamba jamii inapata mabadiliko na inalipia kodi kwa hiari, kwa sababu kuna baadhi ya vile vifungu ambavyo, kwa sababu kuna tatizo kubwa la wanajamii kushindwa kulipa kodi, lakini ulipokuja marekebisho kwenye msamaha wa madeni pamoja na riba, kwa hiyo hii ni fursa kwa wale wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanakwenda kuandika barua ya kuomba huo msamaha wa kodi na kuendeleza biashara pasipo na mkutano wowote.
ZRA wameona kwamba kuna umuhimu wa kutoza kodi kubwa kwenye hizi bidhaa kwa sababu ya kucontrol ama kudhibiti ule uingiaji maradufu visiwani Zanzibar, ili itakapoingia kwa kiasi kidogo pia nayo itachangia ile kuondosha ile wimbi kubwa la watumiaji katika jamii, jambo ambalo wimbi likiwa kubwa pia na athari inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kuongezwa kwa hii tozo tunaona kwamba kwa kiasi kikubwa ZRA imefanya jambo la msingi, kwa sababu uingiaji wa hizi bidhaa kama vile pombe pamoja na shisha pamoja na bidhaa nyingine itapelekea ile udogo katika uingizwaji, na pia hata watu watakaotumia pia itakuwa ni wachache, jambo ambalo jamii kubwa itajiepusha na utumiaji wa hizi bidhaa.
Kumbuka ya kwamba marekebisho ya sheria za kodi ni chanzo cha maendeleo na kuongeza mapato ndani ya taifa letu. Nikiripoti kutoka ZRA Gombani Pemba, ni mimi Abdul Shakur Ramadhan Simai, ZRA Online TV.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.